Cha kimataifa cha Kilimanjaro kimeanza kufanya ukarabati mkubwa katika njia ya kuruka na kutua ndege, mradi utakaogharimu zaidi ya euro milioni 35 ambazo ni msaada uliotolewa na serikali ya Uholanzi ikishirikiana na serikali ya Tanzania kwa lengo la kukabiliana na ongezeko la abiria. Tadei Masawe kutoka huko anafafanua zaidi.
Kaimu mkurugenzi wa kiwanja cha KIA Bakari Murusuli amesema hayo wakati mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla alipotembelea uwanja huo na kusema kuwa maeneo yatakayokarabatiwa ni maegesho ya ndege, barabara ya viungio na ukarabati wa mfumo wa maji taka pamoja na kuboresha majengo ya abiria.
Kazi kubwa ambayo inafanyika katika mradi huu ni kuhakikisha kwamba maegesho, barabara ya kutua na kurukia ndege, taxiway zote zinaboreshwa na kuwa katika hali mpya kabisa, na vile vile hili litatusaidia kuongeza uwezo wa uwanja kutoka kupaki ndege sita kubwa mpaka kufikia 11.
Akizungumza katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla amewataka watumishi wa kiwanja hicho kufanya kazi kwa uadilifu na uzalendo sambamba na kuimarisha ulinzi wa kutosha kiwanjani hapo kwa kuwa kiwanja hicho ni kiunganishi cha wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani.
Eneo hili ni muhimu sana, kwa hiyo nimekuja kuwaagiza na kuwataka waendelee kudhibiti nyara za serikali, lakini pia na kupambana na ugaidi. Nimesikia matukio mbalimbali kwa watu wanapita hapa, kwa hiyo na nimewaambia wafanye kazi kwa pamoja kabisa ili kuendelea kushirikiana na wao wazalendo na waadilifu kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo ukikamata madawa ya kulevya unaitakia mema Tanzania, kwa sababu inaenda kuathiri nguvu kazi kubwa ya taifa. Rasilimali zikipotea, maana yake mnapoteza rasilimali na mapato kwa nchi na urithi tulioachiwa. Kwa hiyo uzalendo na uadilifu ni jambo la kawaida kubwa sana linatakiwa katika kufanya kazi hapa.
Nikiripoti kutoka mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe, Channel 10.